Klabu ya Simba Sports Club imepigwa faini ya dola za Kimarekani 50,000, zaidi ya shilingi milioni 123 za Kitanzania, kwa kukiuka sheria za kiusalama za shirikisho la soka Afrika CAF baada ya mashabiki kuwasha fataki kwenye mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Masry msimu uliopita katika dimba la Benjamin Mkapa. Sambamba na hilo, klabu hiyo namba 5 kwa ubora Afrika imeadhibiwa kucheza bila mashabiki mechi ijayo ya marudiano ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United ya Botswana katika dimba la Benjamin Mkapa. Itakumbukwa awali CAF iliifungia Simba Sports Club kucheza mechi mbili bila mashabiki kufuatia vurugu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa mnamo Disemba 15, 2024. Simba Sports Club ilitumikia adhabu ya kucheza mechi moja bila mashabiki huku ikipewa angalizo la kutorudia makosa hayo ndani ya mwaka mmoja, lakini adhabu ya kufungiwa mechi ya pili imeamilishwa, yaani kuwa activated mara moja baada ya kurudia makosa ya ukiukwaji wa sheria za kiusalama za CAF dhidi ya Al Masry. Kwa upande mwingine, kocha wa Yanga Romain Folz amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club, huku akiringia ubora wa mastaa wa timu hiyo. Folz amesema timu hiyo imefanya maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo huo, huku akikiri kwamba wanakwenda kukutana na timu nzuri yenye wachezaji bora. Kocha huyu ambaye anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza tangu atue nchini amesema anaamini falsafa ya soka anayoitumia na ubora wa wachezaji waliopo Yanga vitakwenda kuipa kikosi hicho matokeo ya ushindi.